Watu wa Mungu, shalom. Tunaendeleaje? Bila shaka tunaendelea vizuri, si ndio? Si ndio watu wa Mungu eh? Amen. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza na tumemaliza somo la kwanza. Mimi niko hapa kwa ajili ya somo la pili, na mbele yetu kuna masomo yamebaki mawili. Kwa hiyo tunaenda vizuri, si ndio jamani eh? Na nimependa kwa sababu inaonekana sisi walimu wa watoto tuna discipline. Tumekuwa tukifanya training na watu kadhaa, lakini discipline ambayo tumeiona kwa walimu wa watoto imekuwa kubwa zaidi. Bila shaka sisi ni watu sahihi kwa ajili ya kusaidia watoto, si ndio jamani eh? Amen. Basi wacha mimi nikupeleke kwenye somo langu. Okay, mimi nitakuwa nazungumza kwa habari ya Sunday School Teaching and Learning Methodologies. Tutajifunza mbinu za namna ya kujifunza na kufundisha watoto wa Sunday School. Mbinu za namna ya kujifunza na kufundisha watoto wa Sunday School. Awali yote kabla sijaenda mbali, ningetamani pia uweze kunifahamu. Mimi naitwa George Mlela na mimi ndiye mkurugenzi wa huduma hii ya Gadu Network. Niko na mke wangu, nafikiri wengi tumemwona pale reception, ametoka kidogo, yuko nje, tutapata nafasi ya kuwasalimia baadaye. Bwana asifiwe. Amen. Niko na mke wangu huyo ambaye Mungu amenipa, tumekuwa bega kwa bega kwenye maono haya. Sasa kabla sijaenda mbali, ningetamani kuzungumza vitu vichache kwa habari ya Gadu Network, japokuwa hapo baadaye mratibu wetu atazungumza kwa habari ya Gadu Network. Lakini sisi Gadu Network tunafanya moja kati ya vitu vingi ambavyo tunafanya, kitu kikubwa ambacho tunakifanya ni training. Moyo wetu mkubwa wa hii huduma ni mafundisho, na Mungu ameweka huduma ya ualimu ndani yetu. So tumekuwa tukifanya huduma ya training kwenye huduma mbalimbali. Tumekuwa tukifanya na walimu, hasa kwa maana ya walimu wa neno la Mungu pamoja na walimu wa watoto, lakini pia tumekuwa tukifanya na wainjilisti. Tumekuwa na mafunzo mbalimbali kwa ajili ya wainjilisti, lakini pia tunakuwa na mafunzo generally kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa maana ya kwamba wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume, manabii, kama unavyoona hiyo na roll up banner yetu hapo. Lakini pia pamoja na hilo tunafanya leadership and personal development, na huko tunapata nafasi ya kuwajengea watu uwezo wa namna ya kusimamia mambo yao, kujitambua, lakini pia kuweza kutimiza ndoto zao. So tunafanya vitu vingi sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho tunakifanya ni hizi training kwa ajili ya walimu wa watoto. Na kabla sijaenda mbali sana, napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wangu Dr. Pastor Fred Susuru ambaye amekuwa akitutia moyo sana kwenye haya masomo. Na tulipompa hata ajenda ya kufanya hii kitu akasema fanyeni na mimi nitakuwepo kuwatia moyo. Mungu akubariki sana baba. Amen. Okay, sasa sisi ni walimu, na moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho walimu tunatakiwa kuwa nacho ni uwezo wa kudeliver. Uwezo wa kufanya jamani, wa kudeliver. Una uelewa, una vitu vya kuwafundisha watoto, na tumeona hapa kwamba watoto hawa tunatakiwa tuwasaidie. Na kweli sisi walimu ndo tunakuwa responsible. Tuko mstari wa mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawashape hawa watoto, tunawasaidia, na kwa kufanya hivyo tuna mold kizazi. Sawa jamani eh? Sasa moja kati ya kitu ambacho ni changamoto sana kwa walimu, tuna masomo mazuri, tuna vitu vizuri, tuna maadili mazuri, tunavyo vitu vingi ambavyo tunaweza tukaviweka kwenye mafundisho na tukawapatia watoto na vikawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini changamoto inakuja ni namna gani ya kuweza kudecipher content tulionayo, namna gani ya kuweza kuifikia, kuichukua ile kitu ambayo tuko nayo na kuwapatia watoto. Watoto ni kundi ambalo ni maalum sana. Unaweza ukafanya training kwenye namna nyingi sana. Kuna swali liliulizwa hapa kwa habari ya learners levels na nitazungumza ni part ya somo langu.
Tunaweza tukafanya training na watu wengi, wazee, vijana, watu wazima. Kila rika au kila kundi lina namna yake ya kufanya approach, ya kuliendea katika ufundishaji. Sasa katika haya makundi, mimi ni mwalimu by professional. Katika haya makundi, kundi la watoto hasa wale ambao ni tunasema early childhood, wale watoto wa mapema kabisa, wale ambao wanaweza wakaanzia kuanzia miaka 2 mpaka miaka 7, ni kundi maalum sana ambalo ufundishaji wake, hawa watu wana sifa kubwa mbili. Moja, wanadaka haraka, ni fast learners. Lakini katika huo huo fast learner wao ni watu ambao wanapata ugumu kuelewa. Sio, unanielewa? Wanadaka haraka, they can catch up. Sio, unanielewa eh? Lakini si rahisi wao kuelewa. Sasa unakuta mtoto anaimba wimbo na hajui maana yake, lakini anaimba kwa sababu alisikia somewhere. Sio, unanielewa eh? Unakuta mtoto anafanya kitu ni kwa sababu alikiona mahali watu wanafanya, au alikisikia, au alijifunza mahali, lakini hawezi kuelezea maana au hawezi kuelewa maana ya nini ambacho anakifanya. Sio, unanielewa eh? Wanaweza kuketch haraka, lakini ni vigumu sana kwa wao kuweza kuelewa. Sasa jinsi ya kuwasaidia, maana yake lazima uchukue ile content ulionayo, then uipunguze, uiweke katika namna yao ambayo wanaweza wakafanya jamani, wakaelewa. Sawa jamani eh? Nikawa ninajifunza ndege anapokuwa analisha makinda, anachukua chakula anakitafuna kwanza, si ndio jamani eh? Alafu akishakitafuna ndo anaanza kuwalisha nini watoto. Kwa hiyo ile ndio namna ambavyo sisi walimu tunatakiwa kufanyaje? Tunatakiwa kufanya. Sasa jambo la msingi ambalo natamani kwanza tulione katika kozi yetu tunapojifunza kwa habari ya mbinu za kujifunza au mbinu za kufundisha wanafunzi wa Sunday School au kwenye madarasa ya Sunday School. Natamani tuangalie what to learn. Somo langu lipo kwenye Kiingereza, nitakuwa nikitafsiri zaidi kwenye Kiswahili. Natamani tuangalie nini ambacho tutakuwa tunasoma kwenye somo letu. Jambo la kwanza ambalo tutaliangalia, tutaangalia kuhusu Sunday School program. Wamekwisha kuzungumza kwa habari ya Children Ministry. Sasa Children Ministry moja kati ya zile element. Children Ministry ina vitu vingi sana hapo ndani. Sawa watu wa Mungu eh? Ina vitu vingi sana hapo ndani. Ni huduma kabisa inajitegemea na ina vitu vyake vya kutosha hapo ndani. Lakini moja kati ya kitu kikubwa na cha muhimu sana kwenye Children Ministry ni Sunday School program. Kama utakuwa na Children Ministry kanisani kwako na hauna Sunday School programs, maana yake wewe hauna uwezo wa kufanya effective children ministry, kwa sababu vile vitu vingi, mafundisho mengi ulionayo, muda mwingi wa kukaa na watoto, kuongea nao unaupata hapa kupitia nini? Sunday School program. Sawa jamani eh? Then kitu cha pili ambacho tutakiangalia ni what to teach and what to learn. Okay, tunakuwa na Sunday School program. Okay, nini tunatakiwa tufundishe hapo? Na wale watoto wanatakiwa wajifunze nini? Tunapokuwa na hizi program makanisani, moja kati ya kitu ambacho huwa tunakisahau ni hapo. Nimeona watu wengi na makanisa mengi. Mimi nimekuwa mwalimu wa watoto since naokoka. Moja kati ya huduma ambayo nilikuwa naifanya baada ya kuokoka ni kuwasaidia watoto. Nilianza kuwa na huduma ya ualimu wa watoto. Ndio huduma yangu ambayo nilianza nayo. Kwa hiyo nilikaa kwenye huduma ya ualimu wa watoto kwa muda wa kutosha, zaidi ya miaka 4, 5, 6. So moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nakutana nacho mara nyingi, walimu wengi tunapoenda kufundisha watoto, mara nyingi tunatafutiza vitu vya kuwafundisha pale pale kwamba okay, leo niwafundishe nini? Sio, unaelewa eh? Lakini wengi huwa tuna plani usiku kwa sababu kesho tunaenda kuwafundisha watoto. Lakini ninachozungumza ni kwamba unafahamu kwamba ni vitu vipi ambavyo unatakiwa kuwafundisha watoto, na unafahamu kwamba hawa watoto wako wanatakiwa kujifunza nini. Unayo program nzima ya mambo ambayo utawafundisha watoto labda mwezi huu au wiki hii au kwa mwaka mzima. Ni vitu ambavyo makanisa huwa tunafeli ku program. Tunawafundisha watoto kila kitu. Mwalimu nenda pale kacheze nao, zungumza nao, nini, ukimaliza hapo wape chakula. So tunakuta huduma yetu inakuwa sio effective. Sawa watu wa Mungu eh? Lakini jambo lingine ambalo tutaliangalia hapo ni teaching and learning methodology. Okay, sawa, tumekuwa na hizi program. Then tunajua nini ambacho tunatakiwa tuwafundishe watoto na nini ambacho watoto wanatakiwa kujifunza. Then tunafanyaje sasa? Tunatumia mbinu zipi ili kuweza kuwafundisha watoto na kuwatengenezea watoto mazingira mazuri ya kujifunza. Sasa iko hivi, naomba nitoe angalizo mapema.
Tunapozungumza kuhusu teaching and learning ni maneno ambayo nitayatumia interchangeably, lakini yana maana tofauti. Sawa jamani, eh? Tukisema teaching ni tunazungumzia kile kitendo cha wewe mwalimu sasa kuwafundisha watoto wako kwa namna yoyote. Sawa jamani, eh? Lakini tukisema learning, watoto wanaweza wakalearn in absence of a teacher. Sio, unaelewa? Kwa unaweza ukawatengenezea watoto mazingira mazuri ya wao wenyewe kujifunza nje ya mwalimu. Tunaelewana eh? So tunaposema teaching and learning tunaelewana kwamba tunazungumza vitu viwili tofauti, lakini tutavizungumza katika mlengo mmoja. Tuko pamoja eh? Sawa. So tutaangalia kuhusu program, tutaangalia kuhusu teaching and learning na methodologies. Okay, naomba nianze na Sunday school program. Kuna kitu hiki hapa natamani nikuonyeshe. Umeona pale? Hiyo ni Sunday school, watoto wana vibe pale, wanafurahi. Sasa ndani ya Sunday school program tuna vitu vikubwa vitatu na program kubwa tatu ambazo lazima tuwe nazo ndani ya Sunday school. Program ya kwanza inaitwa teacher. Lazima tuwe na mwalimu. Sawa jamani, eh? Lazima tuwe na mwalimu. Na kwa nini nasema program? Kwa sababu walimu tunatakiwa tuwe na mchakato wa namna ya kuwapata walimu, sio, unaelewa eh? Kuwa identify, kuwajengea uwezo, kufanya revision, kufanya review, kufanya baadhi ya implementation na hao walimu, kufanya training, kufanya refresher course. Kwa lazima tuwe na program ambazo zinawahusu walimu. Then lazima tuwe na kitu kinaitwa content. Na kwenye content hapo lazima tuangalie vitu kama spiritual pamoja na vitu ambavyo ni physical ambavyo vinawapelekea personal growth, na spiritual ni vitu ambavyo vinapelekea spiritual growth ya mtoto, ukuaji wa kiroho na ukuaji wa kimwili wa mtoto. Kwa lazima tuwe na kwenye content yetu ya kuwafundisha watoto, tusibase sana pale spiritual. Hapo spiritual wengi sana tunabase hapo na tunasahau hichi kitu cha physical. Baadaye nitampa nafasi Dr. Adela kama dakika 10 au dakika 5 tukawa na muda, atakuwa na kitu cha kusema na sisi kwa habari ya kuwa develop watoto katika hilo eneo la physical. Sawa jamani, eh? So tuna kitu cha tatu pale ni methodologies. Kama unavyoona pale kwenye methodologies hapo tutajikita zaidi kwenye what to teach and what to learn. So tuanze hapo. Kama ulivyoona hapa tulikuwa na content, teacher na methodology. So naanza kuelezea kimoja baada ya kingine. Tuko kwenye Sunday school program bado. Tukija hapo kwenye content, nitakuomba usiandike notes sana, tutapata nafasi ya kupeana hizi slides. Sawa jamani, eh? So andika tu vitu vichache nipate nafasi ya kuvisikiliza. Kwenye content hapo lazima tuzingatie hiki kitu. Lazima tuzingatie CI, CS, CO, CP na CR. Sawa jamani, eh? CI content identification, CS tunaivunja ile katika subtopic, then lazima tuwe na content organization, lazima tuwe na content planning, lazima tuwe na content review. So lazima tuzingatie hizo C5, CI, CS, tuzingatie CO, CP na CR. Kwa kitu cha kwanza tunapokuwa tunatengeneza content ya kumfundisha mtoto, lazima tuzingatie kwanza, tuna identify content. Ni vitu vipi ambavyo tunatakiwa kumfundisha mtoto? Tunaanza ku identify. Sawa jamani, eh? Tunaanza kuvigundua ni vitu vipi. Moja kati ya kitu cha kwanza ambacho tutakigundua hapo ni spiritual, kwamba lazima tumfundishe mtoto vitu vyote ambavyo vinalenga kumfanya mtoto akue kiroho. Lakini kitu cha pili lazima tuangalie physical development ya mtoto, kwamba okay, tunapokuwa tunatengeneza zile content zetu, ni muhimu pia kuzingatia zile content ambazo zitamfanya mtoto aweze kujitambua mwenyewe, aweze kujisimamia mwenyewe, aweze kuelewa, aweze kufanya mambo yake vizuri, aweze kukua vizuri kiakili na kiufahamu. Sawa jamani, eh? Then kitu cha pili tunaenda kwenye sub content description. Tumekuwa na content za kiroho, tumekuwa na content za kimwili pale kama tunavyoona. Then tunaingia kwenye hatua ya pili, tunavunja vunja zile content katika division ndogo ndogo, katika subtopic au sub content tunaziangalia pale. Kwa hiyo tunapokuja kwenye hii hatua ya pili tunaanza kuname. Okay, zile content za spiritual pale ni zipi ambazo tunatakiwa kuwa nazo, tunaanza kuziname. Labda uumbaji wa kimungu tumename, si ndio jamani, eh? Labda Trinity, si ndio? Utatu Mtakatifu tuna name, si ndio jamani?
Roho Mtakatifu, tuna name, tunaanza kuzipa majina. Sawa jamani? Baada ya kuname tunakuja kufanya breaking of those content into division. Okay, kwa mfano labda tunazungumzia uumbaji wa Mungu, uumbaji wa kimungu. Hapo ndani tunatakiwa tumfundishe mtoto kuhusu nini? Labda uumbaji wa dunia, au siku ya kwanza ya uumbaji, siku ya pili ya uumbaji, siku ya tatu mpaka siku ya saba. Si ndio jamani? Au unaweza ukaamua kuvunja vunja hizo subtopic zako au subdivision zako. Kama unazungumzia uumbaji wa Mungu, unaanza kuzungumza labda maybe labda uumbaji labda wa labda unaweza kuzungumza labda uumbaji wa mimea, uumbaji wa wanyama, uumbaji wa mwanadamu, si ndio? Unavunja namna hiyo. Au unaweza ukazungumza kwamba accountability ya Mungu na resting ya Mungu, kwamba kuna wakati Mungu alifanya kazi na kuna wakati Mungu akafanyaje? Akarest. Kwa hiyo unaweza ukavunja vunja katika namna tofauti ambayo wewe unahisi unaweza ukawezesha watoto wako. Lakini kitu kingine ni sub content arrangement. Baada ya kuvunja vunja, unaziarrange zile sub content zako. Okay, tunazungumza kuhusu uumbaji. Then mimi nataka nivunje subtopic yangu labda. Okay, let's say labda tuzungumze kuhusu spiritual content ambayo inasema labda tuseme Utatu Mtakatifu. Si ndio? Nimename. Navunja vunja, labda tuzungumza kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Okay, kwenye arrangement pale naanza kufundisha kipi? Naanza kufundisha Roho Mtakatifu, naanza kufundisha kuhusu Yesu, au naanza kufundisha kuhusu Mungu Baba? Naona lazima uanze kufanya arrangement. Tuko pamoja jamani eh? Okay, tukija hapo kwenye content organization, tunafanya content to course transmission. Tunaanza kuvunja zile content zetu kwenda kwenye kozi ndogo ndogo. Naposema kozi, nazungumza kwa habari ya ile somo ambalo utamfundisha mtoto kwa siku moja au labda mara mbili au labda mara tatu, kile kipindi kimoja. Kwa kama unazungumza kuhusu labda Mungu Baba, then pale kuhusu Mungu Baba lazima uweze kuweka kozi ndogo ndogo. Labda Mungu Baba, labda unazungumza labda kuhusu labda sifa za Mungu, si ndio eh? Si ndio jamani eh? Na vitu kama hivyo. Labda kwa mfano tuzungumze Roho Mtakatifu. Unaweza ukazungumza kwa habari ya kazi zake, Roho Mtakatifu ni nani? Si ndio jamani eh? Sifa zake, kazi zake, hizo ni content to course transmission. Then tuna outline of coverage. Lazima pia uweze kuweka outline. Okay, tunazungumza kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. Kwenye kazi za Roho Mtakatifu nitazungumza kuhusu nini? Unaanza kuweka zile outline za kucover. Kama nitahakikisha kwamba nimecover hapa, nimecover hapa, nimecover hapa, nimecover hapa. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Then tunaenda kwenye program. Kwenye program pale lazima tuanze kuprogram learner. Tunaanza kugroup wale learners, wale watoto. So hapo kwenye kugroup unaweza ukaanza kugroup kutokana na miaka, age based, au unaweza kugroup kulingana na uelewa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja jamani? Au unaweza kugroup kutokana na nini? Na jinsia. Au unaweza kugroup kutokana na nini? Na awareness. Au unaweza kugroup kutokana na uwezo wao wa kujifunza. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? So hapo kuna ile swali tuliulizwa namna gani ya kuweza kuwa group watoto. Unaweza kugroup kutokana na age, kutokana na umri wao, au jinsia, au awareness, au ukawa group kutokana na uwezo wao wa kujifunza. Kuna wale fast learner, kuna slow learner, sio jamani eh? Kuna wale ambao wanaweza kuketi haraka na wale wengine utafundisha kitu miaka, wiki ndio waje waelewe. Hiyo ndio grouping ambayo tunasema learners levels. Sawa. So then hapo tuna course duration. Lazima uweke duration yako kwamba okay, nitafundisha hichi kitu kwa muda gani? Nitafundisha hili somo kwa muda upi? Eh? Lakini pia lazima uweke learning activity kwamba kila unapomfundisha mtoto kitu lazima umpe vitu vya kufanya. Tumejifunza kuhusu Mungu Baba, then maybe labda aende akakale, akachole, akafanyaje, aimbe nyimbo, aruke, si unaelewana eh? Lazima umpe activities kwa sababu mtoto lazima ajifunze kwa activity. Tuko pamoja watu wa Mungu? Then lazima tuzingatie teaching aids. Unapomfundisha mtoto, usimfundishe mtoto kama unamfundisha mtu mzima. Lazima uwe na vitu vidogo vidogo vya kukusaidia kuweza kumfundisha mtoto. Unaweza ukaja na picha, ukaja na michoro, ukaja na models, ukaja na sample. Sio jamani eh? Unamfundisha mtoto kuhusu labda namna maji yalivyoumbwa, unaweza ukaja pale na maji yako ukaelezea. Tunaelewana jamani eh? Okay, tukija pale kwenye content review Tunaanza kureview ile content ambayo tumeipata sasa. Tunaanza kufanya content checking kwamba je, kila kitu ambacho tumekiweka mtoto amefundishwa au anafundishwa kama ilivyokuwa. Tunafanya checking. Then tunaangalia evaluation. Tunaanza kufanya tathmini. Kuna kitu fulani mtoto alifundishwa, kimemsaidiaje? Kimemjengaje? Then tunafanya modification. Kama kuna eneo labda tulifundisha tukagundua labda kuna vitu vimeingia, kwa mfano saizi kuna mambo ya ushoga, kuna mambo ya ndoa za jinsia moja ambayo wewe kama hautamfundisha mtoto by default atajifunza shuleni, by default atajifunza mtaani, na anaweza akajifunza katika long way. So unaipitia content yako, unaangalia, je, can I modify? Kuna sehemu ya kumodify, niingize kitu gani, kitu gani nikitoe. Kuna kitu nilifundisha watoto hawakuelewa au kilikuwa ni nje ya uwezo wao, nifanyaje? Tuko pamoja jamani, eh? So tunapozungumza CI tunamaanisha content identification kama unavyoweza kuona pale. Tunapozungumza CS tunamaanisha design of subcontent. Tunapomaanisha CO tunamaanisha putting content outline. Then CP tunamaanisha content planning na CR tunamaanisha content review. Tuko pamoja hapo watu wa Mungu? Tumeelewana vizuri kabisa, si ndio? Okay, twende kwenye jambo la pili. Tunaenda kuzungumza kwa habari ya mwalimu. Nipo kwenye Sunday School program bado. Sawa jamani, eh? Namzungumzia kuhusu huyu mwalimu. Sasa kuna kitu hiki hapa. Naye anaweza kujaribu kunielezea kwamba huyu mtu anafikiri nini kwa habari ya mwalimu. Anafikiri nini huyu mtu? Unaweza ukajaribu kutafakari tu wewe mwenyewe kwamba huyu jamaa hapa anafikiri nini? Anafikiria nini kuhusu mwalimu? Unaweza kujaribu kupata maswali mawili matatu ambayo huyu jamaa anajiuliza. Unaweza ukaanza kujiuliza nawe hapo kwamba huyu jamaa anajiuliza nini hapo alipo kwa habari ya mwalimu. Sasa hebu ngoja uone kitu ambacho huyu jamaa anajiuliza. Huyu jamaa anajiuliza hivi, can anyone be a Sunday school teacher? Hiyo ndio shida yake. Je, ni kila mtu anaweza kuwa mwalimu wa Sunday school? Tuna walimu wengi sana makanisani, si ndio? Wana upako, wana nguvu za Mungu, wana kila sifa na vigezo vya kufundisha. Lakini je, kila mwalimu anaweza kuwa mwalimu wa Sunday school? Hello? Tuko pamoja? Okay. Sasa unaweza ukajaribu kujiuliza wewe zaidi hapo. Okay, kuna hichi kitu, can we meet this? Kwamba huyu mwalimu ili aweze kuwa mwalimu wa Sunday school anaweza kukidhi vigezo hivi? Wewe unafikiri ni vigezo gani ambavyo mwalimu anaweza akawa navyo ili awe mwalimu mzuri wa Sunday school? Pate mtu mmoja ambaye anaweza kutuambia. Kigezo gani ambacho unafikiri? Madam?
Awe anasoma vizuri Biblia
Awe anajua kusoma vizuri Biblia na aielewe.
na aielewe.
Asante. Mwingine? Yes.
Uwezo mzuri wa kuhusiana na watoto.
Mwalimu awe na uwezo mzuri wa kuhusiana na watoto. Sawa. Kuna hizi hapa criteria. Ya kwanza, role model. Tufikirie kuhusu hizi role model. Mtu ambaye anaweza kuwa role model kwa watoto, kuwa mfano wa kuigwa, si ndio? A role model, mfano wa kuigwa. Anaweza kuwa mfano wa kuigwa kitabia, kimwenendo, kimaadili, mavazi, usemi. Huyo mtu anahudhuria ibada vizuri. Sasa ukimpa mtu ambaye hahudhurii ibada awafundishe watoto, watoto watakuwaje? Hahudhurii ibada, maana watoto wanajifunza kwa kutazama zaidi kuliko kwa kuangalia. Ukimpa mtu ambaye hatoi fungu la 10 afundishe watoto, watoto hawatatoa sadaka, maana wanamwangalia mwalimu wao, si ndio? Hawajawahi kumuona mwalimu hata akisimama akienda mbele kutoa sadaka. So lazima tuwe na mwalimu ambaye ni nani? Role model. How about supervisor? Mwalimu ana uwezo wa kusupervise watoto au yeye kitu kidogo tu amechoka? Ana uwezo wa kuwapa muda watoto? Ana uwezo wa kupatikana? Ana uwezo wa kuwafuatilia kujua yupi anaelewa, yupi haelewi, yupi anaandika, yupi haandiki, yupi yuko happy, yupi amenuna. Anaweza kuwa supervise, kuwasimamia na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Okay, think about this one. Can he or she facilitate the student, the learning to the student? Ana uwezo wa kufacilitate learning? Ana uwezo wa kuendesha, kusimamia lile zoezi la kujifunza? Au ndo muda wote amechati tu pale, watoto wanapigana kule, wanafanyaje, hana habari.
Gani mtoto ajifunze. Na kuna mambo ambayo yamepelekea hizi methodology zikawepo. Hayo mambo ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, learners level. Kwa sababu hawa watoto ambao tunawafundisha wana matabaka au wana makundi. Kuna wale ambao ni watoto, kuna wale ambao ni wakubwa. Sawa eh? Kuna wale ambao ni weak learner, kuna wale ambao ni slow learner. Unajua kutofautisha kati ya weak na slow eh? Slow ni yule ambaye anaelewa lakini pasito pasito, taratibu, si ndio jamani eh? Lakini weak ni yule ambaye utafundisha, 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 yani kuja kukuelewa mpaka ufanye kazi na jasho likutoke. Sawa eh? Then kuna wale average, wao wako wastani. Hawaelewi sana wala hawako huku kwenye, yani wao wako wastani. Alafu kuna wale wengine wale ambao wamejaliwa ni very fast learners. Mwalimu hujafundisha tu yeye kashaelewa na amenyoosha mkono anataka kujibu swali na hujauliza swali. Watoto kama hao. Sawa jamani eh? So kwa sababu ya aina tofauti za watoto ndio maana tunakuwa na mbinu za kuwafundisha ili hawa weak waweze kuelewa, hawa slow waweze kuelewa, hawa average learners waweze kuelewa, hawa fast learner wenyewe waweze kuelewa. Tunakuwa na mbinu tofauti tofauti za kuweza kuwafundisha kutokana na makundi yao. Lakini jambo la pili ambalo linasababisha kuwepo na mbinu mbalimbali za kufundisha ni hili hapa, mazingira. Mazingira. Nikipiga picha hapa, najua tumetoka kwenye mazingira tofauti. Kuna wengine hata hatuna viti vya kukalia, si ndio eh? Kuna wengine tunatandika mikeka tunakaa chini na watoto. It's fine. Lakini kuna wengine mazingira yetu yana viti kidogo, si ndio eh? Lakini kuna wengine makanisa yetu yana viyoyozi kama pale kwa Pastor Diamond pale. Watoto wamekaa kwenye kiyoyozi nini, wanaenjoy maisha. Lakini kuna wengine watoto wetu wamefungiwa hadi screen, wanajifunza kwenye screen. Lakini kuna wengine watoto wetu wana bao zile na marker pen za kufundishiwa. Lakini wengine ndo zile bao za mbao zile, kingi unasimika mguu mmoja huku ki na mwingine kule ki, ubao mtoto akipita akiutikisa kidogo unamwangukia. Katika mazingira hayo yote tulionayo, wengine mazingira vimebana, wengine mazingira ni makubwa. Katika mazingira hayo yote tulionayo, wengine wanafundisha kutumia projector, wengine wanafundisha kutumia TV, multimedia. For example, hapa ninatumia projector, kwa hata naona namna yangu ya kufundisha inabadilika. Lakini nikiwa sina projector, nikiwa mimi mwenyewe hivi mkavu hapa, nitapata shida ya kuanza kufundisha na approach yangu itabadilika, methodology zangu zitabadilika. Lakini kwa kuwa tunatumia projector, tupo kwenye multimedia pale, kwenye projector, then tunaweza tuka involve multimedia. Kama hapa naweza nikakuonyesha picha mbili kwa wakati mmoja ukaona. Lakini wakati nafundisha huwezi kuona hivi vitu kama sina projector. So hizi mbinu za kufundisha au za ujifunzaji zinakuja kutokana na kuangalia pia mazingira ya ujifunzaji au mazingira ya kufundishia. Lakini pia tuna kitu kinaitwa content. Mbinu za kujifunza au za ufundishaji zipo kwa sababu ya kuzingatia aina ya vitu ambavyo mnafundisha watoto. Kuna vitu vingine ni vigumu, kuna vitu vingine ni simple. Kuna wakati mwingine ni makande, kuna wakati mwingine ni uji mtoto anakunywa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ninapofundisha kitu chepesi na kielezeaje, kitu kigumu na kielezeaje, natumia mbinu zipi ili mtoto aweze kunielewa. Lakini pia tuna aids. Zile mbinu za kujifunza au za ujifunzaji zipo kwa sababu ya siku hizi kuna vifaa mbalimbali vya kujifunzia vya kukusaidia wewe kuweza kumfundisha mtoto, kama video, graphics, kama hizi ambazo mimi nimetengeneza ni graphics, si ndio jamani eh? Graphics, kuna pictures, utaona kuna picture hapo nimeziweka pia, sio jamani eh? Kuna instrument kama hizi projector, kuna sound. Wakati mwingine watoto wanajifunza kupitia nini? Audios mbalimbali au videos, au wakati mwingine kupitia drawings. So unapotumia drawing ufundishaji, unapotumia video ufundishaji, unapotumia graphics ufundishaji, unapotumia picture unafanyaje? Unanielewa eh? Kwa hiyo kuna kitu kingine pia kinaitwa distance. Kuna mbinu mbalimbali za kujifunza kwa sababu ya distance kati ya mwalimu na mwanafunzi. Kuna mwingine anasoma online, kuna mwingine anasoma long distance, si ndio eh? Mtu anaweza kusoma Canada akiwa Tanzania. Kuna wengine wanasoma face to face na mwalimu, si ndio eh? So kutokana na distance ya mwalimu na mwanafunzi, tunaangalia pia mbinu za kujifunza. Kwa mfano, hapa tunapoendelea kuna watu wanatufuatilia kule Facebook, wako distance, si ndio eh? So lazima wao ujifunzaji wao uwe tofauti na sisi ambao tuko face to face. Sawa.
Jamani, eh? So ndio maana tuna hizi technique mbalimbali za kujifunza. Then tunarudi cha mwisho tunaangalia time. Time, sio jamani? Time. Wakati mwingine unawafundisha watu asubuhi. Ufundishaji. Wakati mwingine unamfundisha mtu mchana, unafundishaje? Usiku ufundishaji. Huwezi kumfundisha mtu usiku muda wa kwenda kulala, mwambie andika notes. Atakuelewa, atasinzia tu. Si ndio? Kalili maandiko muda wa kulala usiku, unamwambia mtoto aanze kumemorize scripture. Atasinzia tu. Kwa lazima kuangalia time pia inatusaidia kuweza kujua na mbinu mbalimbali za kujifunza. So hiyo nilikuwa nazungumza ni kwa habari ya kile kipengele changu cha kwanza cha Sunday School program. Sawa watu wa Mungu, eh? Kwa hayo ndio mambo ambayo yapo kwenye Sunday School program. Kwa tukiyafanya hayo, basi tunakuwa tumefanya Sunday School program zetu ziende vizuri. Kipengele changu cha pili ni hiki hapa. What to teach and what to learn. Okay. Program yako imeshakuwa vizuri. Ni vitu vipi ambavyo inabidi uwafundishe watoto? Na ni vitu vipi ambavyo watoto wanatakiwa wajifunze? Una Sunday School program yako iko vizuri. Watoto wanakutana kila Jumapili au kila Jumamosi, wanakunywa chai, wanakula na mandazi, wanakula na wakati mwingine na pilau, wanasale, wana walimu wa kutosha. Okay, then what? Au watoto wako wajifunze nini na wafundishwe nini? Hichi ni kipengele cha pili ambacho lazima tukiangalie. Okay. Kuna hicho kitu. Nani anaweza kuniambia hicho kitu ni nini? Hello. Nini hicho kitu? Eh?
Ndio.
Chujio. Chujio, eh?
Mfano.
Okay. Thank you. Mwingine?
Mfano.
Eh?
Mfano. Mfano.
Kwa Kiswahili? Si ndio chujio leo lenyewe? Distraction funnel. Chujio, si ndio, eh? Kipitisha kimiminika. Kipitishio. Is okay, eh? Mwingine? Mimi si nimeona kama yale maua anapewaga mabibi harusi, au? Ah, jamani. Mbona mnanikataa wakati ni maua yale ya mabibi harusi wanashika hapo kabisa?
Lakini kuna mafuta chini.
Si hata lile ua si linakuwa limefungwa katikati na huku chini kunakuwa kuna mizigo, kuna vile vimiti miti au?
Sasa naona kupita.
Okay, sawa. Hili ni chujio kwamba kuna vitu vinaingia pale. Umeona hadi kuna mafuvu pale yanaingia. Oh, sorry. Nimefungua siri. Umeona hadi kuna mafuvu pale yanaingia. Kuna ndege, kuna socks zinaingia pale, ice cream, wadudu, feni, a lot of things vinaingia pale. Lakini umeona vinavyotoka pale chini ni material things ambayo mtoto amekusudia ajifunze, ndio ambayo yanafanyaje? Yanaingia. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hivi: should any content be taught to Sunday school kids? Je, kila content inatakiwa ifundishwe kwa mtoto? Tunaweza kuanza kumfundisha about sex? Huh? Anasema no, mwingine anasema ndio. Tunaanza kutofautiana hapo. Safi sana. Darasa linaenda. Tunaweza kuanza kumfundisha mtoto kuhusu professional?
Age.
Career and mambo ya affairs.
Depends on the age.
Ndio swali tunaulizana. Tunaweza kumfundisha mtoto business?
Inawezekana.
I'm asking. Tunaweza kumfundisha mtoto driving, how to drive a car? So mtoto wa miaka 7 unampa funguo. Kanyaga nini hiyo? Accelerator. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Ingiza gia. Okay. Can we filter the content?
Yes.
Yes, kwamba sio kila kitu ambacho tunabidi tumfundishe mtoto, we have to filter. Lazima tuchuje, si ndio? Tunachuja based on what? Chujio lazima liwe na aina ya matundu, si ndio? Ambayo yatapitisha vile ambavyo tunataka, si ndio? Okay, matundu yetu ndio haya. Learners level. Kwa tunapochagua vitu vya kumfundisha mtoto lazima tuangalie level ya nani? Ya mtoto. Learners level. Tunaangalia jinsia, kuna vitu ambavyo mtoto wa kike inabidi afundishwe, wa kiume asifundishwe. Wa kiume afundishwe, wa kike asifundishwe. Tunaangalia umri. Kuna vitu ambavyo mtoto mwenye umri mkubwa anatakiwa afundishwe, mwenye umri mdogo asifundishwe. Sawa, eh? Tunaangalia nini?
Levels. Okay, tuangalie specific objective. Nini madhumuni ya kufundisha? Lakini chujio letu la pili linasemaje? Specific objective. Nini madhumuni yetu ya kumfundisha? Tunamfundisha nini katika hiyo sex? Kwani ukimwambia mtoto wakikuapproach kataa, tumemfundisha kuhusu sex, hatujamfundisha?
English?
Lakini objective yetu hapo ni nini? Refusing, si ndio?
Yes.
Au msimamo, si ndio?
Yes.
Yeah. So unagundua tunapokuja kutafuta what to learn and what to teach, eneo ambalo huwa tunakosea ni hili hapa, specific objective. Nini madhumuni ya kumfundisha mtu hicho unachomfundisha? Ndio maana hata program zetu nyingi za Sunday school hazina impact kwa sababu tunafundisha without what? Objective. Sio objective. Specific objective. Madhumuni yenye malengo. Tuko pamoja jamani? Okay. Chujio letu la tatu ni inaitwaje hiyo? Sound doctrine. Mwana dokta ametikisa kichwa kabisa. Jamani mkasome theology, theology ni tamu sana. Some theolojia jamani, sawa eh? Sound doctrine. Kwenye theolojia tunafahamu hiyo term inaitwa sound doctrine. Na ukitaka kujua mtu aliyosoma theolojia, muulize kuhusu sound doctrine. Sawa eh? Unachomfundisha kina mashiko kuendana na nini Biblia inasema. That is sound doctrine. Kuna vitu vingi, kuna kweli nyingi zinazungumzwa, kuna views nyingi na perception nyingi kwa habari ya kila fundisho ambalo utamfundisha mtoto. Sawa jamani, ukimfundisha mtoto kuhusu family, kuna wengine wanasema family saizi ni single mother au single father. Kuna wengine wanasema family ni kuhusiana na baba na baba au mama na mama. That is family. Na watasema hivyo. Kuna wengine wanasema family ni baba na mama na mtoto. So kuna doctrine nyingi kwa habari ya family. Lakini katika hizo, which one is sound? Ipi ni ya kweli? Tunapataje? Kwa kuangalia biblical perspective inasema nini? So tunapoangalia nini cha kumfundisha mtoto, when we are filtering the content, we have to base on these three criteria: learners level, specific objectives and the sound doctrine. Kusoma hapa kwenye Wakorintho, kwenye Petro anazungumza, kuna wakati Paulo anawaambia kwamba nilisema na nyinyi kama watoto wachanga. Alizingatia nini? Learners level. Lakini pia anasema kuna mambo ambayo nilipaswa kuwafundisha lakini sikuwafundisha. Alizingatia nini? Objective. Sawa jamani? Na kuna wakati mwingine anawaambia mlienenda kama watoto wachanga lakini sasa mnatakiwa kuwa hivi. Maana yake anazungumzia nini? Level, kwamba level yenu ilikuwa ni hivi lakini saa hizi tunaenda uelekeo huu. Lakini ukienda kwenye Petro hapa anazungumzia maziwa, si ndio eh? Anazungumzia maziwa. Maziwa ni sound doctrine, si ndio? Ni sound doctrine. Ni chakula ambacho anatakiwa kula mtu wa aina yoyote. Ni ukweli ambao haubadiliki, si ndio? Unabaki kuwa vile vile, uwe mgonjwa, uwe mzima, maziwa yanakufaa tu. Si ndio eh? Is sound doctrine. Ni picha ya sound doctrine. Tunaelewana eh? Lakini maziwa ni specific objectives, ndio jamani? Kunywa maziwa upate vitamini, kunywa maziwa uondoe sumu. Tunazungumzia kuhusu objective ndani ya nini? Ya maziwa. Si ndio jamani? Then tunaangalia kuhusu nini? Learners level. Kuna wakati tunaangalia mtoto akiwa mdogo lazima anywe maziwa, lakini ukiwa mkubwa sometimes wakati siku mbili tatu hujanywa, si ndio eh? Si ndio jamani eh?
Mm.
Okay, sijajua kama mnanielewa nyewe watu. Tuko pamoja eh?
Yeah.
Are we together?
Yes.
Okay. Sasa kuhusu content filtering, natamani nikuonyeshe how we filter the content. Sawa jamani eh? How we filter the content. Na watu wanasema tuko college hapa. Okay, ni muhimu tufahamu. Kuna hicho kitu hiki hapa. Tunapofilter content lazima tuangalie vitu vitatu. Kuna compatibility, tuje kwenye objective, tuje kwenye doctrine. Sawa eh? So tunaanza kuangalia content yetu tulioipata. Pale mwanzo nilikufundisha kuhusu content identification, si ndio eh? Alafu tukaenda kwenye content sub content. Tunavunja vunja kwenye sub content. Then tukaenda kwenye content organization. Then tukaja kwenye content planning. Tuna plani vitu gani vya kumfundisha mtoto fulani kwa muda gani, kwenye mazingira yapi, kwa muda gani, kwa ukubwa gani, kwa urefu gani, kwa undani upi. That is planning.
Then baada ya planning tunaenda kwenye evaluation, tunafanya modification na vitu kama hivyo. Sasa kwenye evaluation pale lazima tuangalie our course ni is it compatible kutokana na nini? Age. Tunachomfundisha mtoto je, kinaendana na umri wake? Tunaanza kufilter. Tunachomfundisha mtoto kinaendana na ability na uwezo wake. Unaanza kumfundisha mtoto kutype. Mtoto wa miaka 3, shika kompyuta type hapo. Kinaendana na uwezo wake. Unaanza kumfundisha mtoto wa miaka 7 kudrive, kinaendana na uwezo wake. Unaanza kumfundisha mtoto concept za rohoni ngumu, maikabodi, manini, anaelewa. Sanduku la agano sijui anaelewa. Mtoto sanduku la agano, ndugu yangu. Unamfundisha mtoto kuhusu uungu wa Yesu Kristo, anaelewa. Wewe mwenyewe mpaka saa hizi hapo unapata shida kusimamisha uelezee. Nikikwambia inakuwaje Mungu avae mwili hapa,
Mm.
huwezi wewe unapata shida kuelezea, afu unamfundisha mtoto the incarnation of Jesus Christ. Ni viko ndani ya uwezo wake. Unaenda kumfundisha mtoto siku moja, unamfundisha vitu vingi, umetoka hapa, umeenda hapa, script hizi, umeenda na mascript yako 10, 20, unamfundisha mtoto siku moja. Ni nje ya uwezo wake. Nenda tena kahadisi pale, mfundishe vitu vichache, maisha yaendelee. Nyinyi ndio mnawafanya watoto hata wakati mwingine akiambia nenda Sunday school hataki kwenda. Kuna ubwabwa ndio, lakini akiangalia content unaenda kumtwisha anasema naanza kufundishwa pale my nini pale, ana run away. Okay, objective. Yale ambayo yamekuwa yamekizi, yamekuwa nini? Compatible kwenye jamii. Inakufanya add value kwenye maisha yako. Edification. Kuna vitu tunamfundisha mtoto ili abadilike, ili awe na mchango kwenye familia. Sababu mtoto pia naye ana mchango. Awe na mchango kwenye familia, awe na mchango kwenye kanisa. Tunamfundisha mtoto kuhusu kutoa sadaka ili abadilike na yeye awe na mchango kwenye nini? Kwenye kazi ya ufalme. Tunamfundisha mtoto namna ya kushare injili, kitoto vile vile kushare na watoto wenzake ili awe na mchango wa kuleta watu kwa Yesu, kuleta watoto wenzake. Tunamfundisha mtoto jinsi ya kualika watu kanisani ili awe na mchango. Are we together? Okay. Tunakuja kwenye doctrine. Ndio tunaangalia sasa hapo, tunawaachia wakina Dr. Fred hapo. Wanaanza kuchambua sasa hichi kitu ambacho mmepitisha, is it biblical? Is this not biblical? Ana cancel. Okay. Is it sound teaching? Kina ukweli wowote? Au ni propaganda tu na bla bla? Hiyo ndo namna ya kufilter content. Sawa eh? Okay, tuangalie hapa. What do you suggest for our children to learn from the church? Tupo kwenye kipengele cha pili, what to learn and what to learn and what to jamani. What to learn and what to teach. Ni kipengele changu cha pili kwenye somo langu, si ndio eh? Okay, una suggest nini? Mtoto ajifunze nini? What do you suggest? Ni vitu gani ambavyo mtoto anatakiwa avisikie kanisani? Sababu kuna vitu mtoto akivisikia nje vinaweza vikamharibu. Ile prior knowledge yake au ile basic knowledge yake inabidi aipate kutoka kanisani. Akisikia nje, akaisikia kutoka shule, akaisikia kutoka mtaani, anaweza kuharibika. Unafikiri ni vitu vipi ambavyo mtoto anabidi ile basic knowledge yake aipate kutoka kanisani? Ni vitu vipi? Tupate contributions hapa. Wadau. Wadau wa watoto. Kitu gani hapo? Mtumishi wa Mungu. Twende hapo. Ni kitu gani kimoja ambacho unaweza kusuggest? Pate mikono. Mtumishi wa Mungu, mbona mnaniacha peke yangu? Sasa kama hamwezi hata kusuggest watoto wenu wafundishwe nyinyi mnafaa kuwa walimu kweli? Okay, nawachomekea tu.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Kimojawapo ni kuwafundisha umuhimu wa elimu, wajitahidi pia kusoma kwa bidii waweze kujua.
Umuhimu wa elimu, si ndio eh? Okay, utaona kuna kitu nimekiweka hapo. Ndio nilikuwa nazungumza kuhusu, okay. Nisitoe siri za mbeleni. Mwingine? Madam, nini ambacho tuna suggest mtoto ajifunze kutoka kanisani?
Ajifunze kuhusu Mungu, ajue Mungu ni nani. Asante. Madam Adela.
Okay, ameshaelezea vizuri. Ila nilichotaka kusema ni kwamba msingi wa imani yetu.
Oh. Msingi wa imani, faith. Hivyo ni vitu viwili. Kuna faith na kuna knowledge about God.
Ni msingi wa imani.
Pale brother.
Ajifunze utumishi.
Yes, utumishi. Servanthood or stewardship. Mwingine? Ajifunze kuhusu upendo. Yes, correct. Okay, tuje hapa. How about divine provision? Maana kikombe cha chai pale. Mtoto ajue kabisa kwamba mimi Mungu Bwana atanihudumia.
Yes.
Imekaaje, yuko powerful, si ndio eh?
Yeah.
Yeah. Unajua wengi tunaharibikiwa huku ukubwani, ukikosa hata 200 unachanganyikiwa kwa sababu kufundishwa ile kitu toka utotoni mwako. Tunapata shida kuanza kukufundisha mwamini Mungu ukipita kwenye majaribu. Hayo sio mambo ya kukufundisha wewe. Mambo ya kuwafundisha watoto. I'm telling you. Hey. Mimi napokea mialiko ya kuhubiri, mchungaji ananiambia ni hawa washirika wangu, njoo wafundishe kuhusu kumwamini Mungu. Sasa Kanisa lina miaka mingapi? 20. Serious? Okay. How about time management? Mtoto ajue muda wa kucheza, huu muda wa kuomba.
Yeah.
Huu ni muda wa Sunday school, inabidi niwe kimya nisifanye vitu vingine. Time management. Okay, how about offering and sacrifice? Matoleo, kumtolea Mungu. Wengine leo hii hatutoi vizuri ni kwa sababu toka utoto. Chukua 200 200 na 100 100 mbovu na 50. Unajua mimi nakumbuka zilikuwa 20 20 zile. Unatafuta ile ambayo imekatika katika kuna nayo kanisani. Toa, toa, toa ndugu ulicho nacho. Huo wimbo mimi siupendi huo. Toa ulicho nacho, yani hata kama ni shilingi 5, yani toa, si ndio ulicho nacho? Huo wimbo mimi siupendi, yani to be honest. Offerings and sacrifice. Watoto inabidi wafundishwe namna ya kujitoa kwa Mungu. Wakati mwingine beba watoto wako wapeleke kanisani tu wakakae kanisani. Mwambie leo tunawafundisha kujitoa kwa Mungu. Wakae tu hapo, wafanye dedication asubuhi mpaka jioni. Tunasikia njaa, wanunulie vyakula pale wale, wakae tu kanisani asubuhi mpaka jioni. Wakati mwingine wape hela wakamtolee Mungu. Mpe hela mtoto aende akatoe. Sawa jamani eh? Okay, how about the gift of salvation? Watoto pia wanaokoka jamani, mnajua hilo eh?
Yeah.
Yeah. Tuwafundishe kuhusu the gift. Unaona ka gift kangu pale kametulia. Fundishe kwamba Bwana tulipewa, Mungu anatuokoa kwa neema, sio kwa nguvu zetu. Sawa jamani eh? Then mfundishe kuhusu purpose of life. Wewe bwana, wewe haupo hapa duniani kuzurura. Unajua watoto wanapenda kutembea sana eh? Umeona ile miguu ile? Huku na kule, huku na kule, huku na kule. Hiyo ni moja kati ya ishara ya kwamba huyu mtoto hajui kusudi la maisha yake. So mfundishe kuhusu purpose of life. Then mfundishe kuhusu social network. ABC, kuhusu mitandao ya kijamii. Mnawapaga simu watoto, si ndio? Mtu mara ameingia Instagram, kaingia WhatsApp na ametuma message, kapigia watu huko. Wafundishe kuhusu ABC za social network. How about the creation of everything? Ajue alitokea wapi, vitu vilitokea wapi, si ndio? How about faith in God? And how about business at young age? Ukikua utatamani kufanya biashara gani? Mimi hilo swali nimekutana nalo nikiwa niko form 6. True. Na hata ukiniambia kufanya biashara nahisi kama vile biashara. Naweza kweli? Lazima tuwafundishe watoto business at young age, si ndio? How about family relationship? Msingi wa tutazungumza baadaye, msingi wa ethic unaanzia hapo, maadili ya mtoto unaanzia hapo. Okay, how about gospel sharing? Aende shule akahubiri injili, si ndio? Yesu anakupenda. Adamu Haji wangapi wanamfahamu? Adamu Haji. Adamu Haji alihubiriwa na mtoto jamani, na akaokoka. Mtoto, unaelewa mtoto? A Sunday school kid alimhubiria Adamu Haji. Adamu Haji akashika mkono akabamiza kwenye mlango akakavunja katoto. Katoto kakaondoka, kakamwambia Yesu anakupenda. Jamaa muda sio mrefu akaokoka. Lakini injili ni ya nani? Ya mtoto. Kwa wafundisheni watoto kufanya injili. And then how about career and soft skills?
Pati ya Madam Adela. Okay. Kwa hiyo niende kwenye methodology nikimbie. Hiyo ni sehemu yangu ya mwisho ya presentation yangu. Kuna vile vitu vitatu. Sunday school program, then what to teach and what to learn. Baada ya kuwa umeestablish Sunday school program, basi ujue vitu gani watoto wako inabidi wafundishwe na ujue namna ya kufilter content. Then ujue ni methodology zipi, mbinu zipi, kanuni zipi ambazo utazitumia kuweza kuwafundisha watoto wako. Okay, tuje hapa. Nini huyu jamaa anafikiria? Huyu ana pose lenyewe tofauti na yule wa mwanzo. Kaamua kugeukia huku kabisa. Hataki tumuone, ametupa nini sijui mgongo. Anafikiria nini huyu jamaa? Kwa habari ya methodology. Kwamba leo naenda kufundisha hivi kweli nitafundishaje leo? Si ndio? Okay, mtu anachofikiria. Huyu jamaa anafikiria hivi. Can a learner acquire knowledge from a facilitator without strategy? Je, mtoto anaweza kujifunza kitu kutoka kwa mwalimu ambaye hana mbinu? Ni ngumu, si ndio? Yaani mwalimu yani amekaa tu pale yeye hana mbinu zozote za kujifunza. Mtoto anaweza kujifunza kitu? Sio rahisi, si ndio? Okay, tuangalie hapo. Kitu cha kwanza, kwa nini tunahitaji kuwa na methodology? Ili mwanafunzi aweze kulearn nini? Knowledge. Kwa sababu unapokuwa na methodology itakusaidia wewe kuweza kudeliver content, namna ya kuwasilisha ujumbe ulionao au namna ya kuwasilisha maarifa ulionayo. Lakini methodology zitakusaidia namna ya kuweza kucapture attention. Umeona nyinyi mnavyonishangaa hapa eh? Kwa sababu mnaona vitu vinapita pita hapo, si ndio eh? Hamuelewi yani. Nishawakamata, si ndio? Nisha capture attention yenu. Unaona eh? Kwa mtoto anabidi akusikilize, na hakuna mtu mgumu sana kukupa attention yake kama mtoto. Sababu akiona tu mjusi pale kashahamia kwenye mjusi. Unaweza ukaenda ukapiga kofi mtoto wa watu ukapata kesi bure. So lazima uwe na skills ili usipige watoto wa watu makofi. Sawa jamani? Lakini pia motivation and inspiration. Unapokuwa na skills au methodology inakusaidia kuweza kuminspire mtoto na kummotivate. Yaani akiingiaga mwalimu Stella, yani darasa linakuwa tamu kabisa yani. Akiingiaga mwalimu fulani, sababu hana vitu vya kuvutia na kushawishi, si ndio jamani? Na hii inspiration inaanzia hata kwenye mavazi. Unapovaa tu unamuinspire mtoto. So umeenda bana ligauni lako yani hadi alieleweki na rangi gani? Unamwogopesha mtoto. Okay, interaction. Skills zinakusaidia kuweza kuinteract na mtoto, si ndio jamani? Unamuinteract. Umeona kama yule dada alikuwa amekaa katikati ya walimu, ya watoto, mmoja huku mmoja huku. Hakuwa anafundisha hivi katikati, si ndio? Aliingiza mkono wake mmoja kwa mwanafunzi wa huku, akaingiza mkono wake wa pili kwa mwanafunzi wa huku. Alafu akawa anafanyaje? Anaandika. That is nini? Interaction. Wewe ungeweza kuacha mtoto yuko huku afu unaandika mwenyewe katikati. No, anawa engage, anaanza kuinteract nao. Si unanielewa eh? Okay, inakusaidia kuweza kufanya persuasion, kumpassuade mtoto. Sawa jamani eh? Unajua maana ya password eh? Yaani unatoa zile password unaingia kwenye simu. Unampassword mtoto. Mtoto anapokuwa na kichwa chake anakuwa na password nyingi tu ambazo zinaweza zikamzuia yeye kumlimit kujifunza. Kwa zile password inabidi wewe uziingie, uzitoe ikiwa hauzifahamu, na umfanye mtoto aweze kuwa nini? Interested na kukusikiliza. Sawa eh? Lakini kuna kusimplify mambo yasiwe magumu. Usifundishe utoke jasho. Ufanye teaching and learning process iwe nini? Iwe laini. Sawa jamani eh? Okay, tuangalie hiki kitu. Hii ni nini jamani?
Pyramid.
Eh?
Pyramid.
Ni pyramid, si ndio? Eh? Au pembe tatu? Okay, pyramid. Okay, mtu tuone hapa. Teaching and learning methodologies. Okay, mimi leo nitapresent hizi methodology mbele yako ambazo unaweza ukazitumia kuwafundisha watoto wako. Methodology ya kwanza ni hii hapa. Inaitwaje? Interactive method. Lazima uwe unajua mbinu mbalimbali za kuingiliana na watoto wako. Kuingiliana, sawa jamani, na watoto wako. So keep distance, no, kuingiliana nao. Ushuke kwenye ground moja na watoto, na wewe uwe kama mtoto ikikukuta uweze kuingiliana na watoto vizuri. Sawa jamani? Umeshaona wale watu warefu wanapoingia kwenye milango wanafanyaje? Wanainama ili waweze kuingiliana na nini? Ushaonaga nati zinavyokuwa zinaumana eh? Zinaingiliana. Sawa jamani?
Okay, kuna nyingine hiyo inaitwaje? Multimedia and sites. Sawa eh? Sio tu unawafundisha watoto kuhusu wewe vitu vyako, no. Wakati mwingine show them, waache waone movie, waache waangalie Mkanda wa Yesu, waache waangalie site mbalimbali ambazo zina mafundisho, waingie huko. Sawa eh? How about demonstration? Uwezo wa kufafanua vitu, si ndio? Mafafanuzi kwa vitendo zaidi. How about personal study? Wakati mwingine sio lazima uwafundishe watoto, waache wajisomee wenyewe, si ndio? Alafu wakwambie wamejifunza nini, si ndio? How about classroom setting? Hapo tunakosea wengi, hatuna mbinu za kuarrange classroom. Ukiingia darasani, mtoto mmoja yuko kule, wengine wako huku, wafupi wamekaa nyuma, warefu wako mbele, viti kimoja kinaangalia huku, kimoja kinaangalia huku, darasa chafu halijafagiliwa, hapo darasani ni fujo tupu, hakuna mazingira rafiki ya kujifunzia. Okay, tunaweza tukaangalia hii classroom setting ambayo tumeiweka hapa. Na hii nilimwambia HOD aiweke makusudi. Wale waliokuja last time hapa tulikuwa tumepangaje viti? Vilikuwa vimekaa hivi, si ndio? How about this one? Kuna mtu ameingia hapa akashtuka, maana alishazoea kila DLU, kila gadi tukiandaa event hapa tunapanga hivi. Sasa akashangaa leo tumekuja tumepanga hivi. Alafu tunakaaje tunaangalia huko. Alafu huko ndo tuna project. Tunaonaje? So unapokuwa darasani uwe na uwezo wa kuseti darasa lako. Sio kila siku watoto wamezoea darasa yani katika namna hiyo hiyo mpaka watachoka yani. Yaani kila siku John anakaaga hapa hapo na anakaaga na Asha. Basi wakikutana hapo ni story. Ili uweze kuwini watu wako kupiga kikombe unaweza ukawahamisha tu ukamchukua John leo, John utakaa na George. Then Herbert leo utakaa na Jacqueline. Mpaka waje waanze kupiga kelele, wawe tafute stories za kuendana pamoja waanze kuongea, ushamaliza kipindi. Kwa wakati mwingine mbinu ya kudhibiti watoto ni kuwawekea tu classroom setting nzuri. Then mambo yana flow. Si ndio jamani? Ehe, how about brainstorming? Kuwafikirisha watoto, si ndio eh? Ehe. Mnafikiri Mungu yuko wapi? Mungu yuko juu. Wengine Mungu haonekani. Wengine sijui. Vitoto vinafurahia, si ndio eh? Unafikiri Adamu wa kwanza alikuwa na miguu mingapi? Minne. Watoto wanasema tu, si ndio eh? Wanasema. Unafikiri ni tunda gani Adamu alikula? Fenesi. Embe, embe gani dodo? Anasema tu. Sawa eh? Kwa hiyo unawafanyia brainstorming afu mwishoni unakuja kufanyaje? Kucollect. Okay, how about chalk and talk? Madarasa ya watu wengi hayana ubao. Tuanze pale juu tushuke chini. Tuanze pale juu tushuke chini. Okay, kwenye chalk and talk tunazungumzia matumizi ya chaki, matumizi ya ubao, sauti pamoja na utoaji wa notes, notes provision. Ukitumia ile methodology, zingatia hivyo vitu. Uwe na uwezo mzuri wa kutumia chalk. Mwandiko wako unasomeka. Unaandika kama vile bata kapita. Hebu ashuku kama sijasema hicho kitu. Lakini pia lazima uwe una matumizi mazuri ya ubao. Sio kila sehemu unaandika tu, mara umeandika katikati, mara umeandika mwisho, mara umeandika chini. Uwe na matumizi mazuri ya ubao. Sawa eh? Ukiweza nunua hata ubao wa marker pen, ni bei rahisi sana, wawekee watoto. Alafu tumia marker pen nyekundu na blue au nyekundu na nyeusi. Inapendeza safi kabisa, si ndio? Lakini pia lazima uwe na sauti inayosikika unapotumia ile njia ya chalk and talk. Lakini pia lazima uwe na uwezo wa kutoa notes kwa watoto wako. Sawa eh? Okay, ukitumia brainstorming uwe na uwezo wa kupose question na uwe na uwezo mkubwa wa kutoa, kucollect majibu na kujibu. Sawa eh? Naona muda wangu umeenda. Okay, asante. Mratibu yuko vizuri sana kwa muda. Then tupo na tuende kwenye classroom, naomba niongezee kama dakika 5 hivi namalizia. Tuende kwenye classroom setting. Kuna kitu kinaitwa sitting plan pale. Sitting plan. Unazivuruga vuruga tu, unaweka hivi, unaweka hivi, si ndio? Lakini ziwe nzuri, sawa eh? Then kuna kitu kinaitwa edutainment. Edutainment. Education, entertainment. Matumizi ya education katika kufanya nini? Entertainment. Sawa eh? Hiyo ni kwenye classroom setting. Wakati mwingine ukiingia darasani, usifundishe. Play video hapo. Tengeneza kama hivi dude unaviplay hapo vinacheza cheza, watoto wanafurahi. Edutainment. Unatumia elimu Lakini ikiwa imechanganyikana nini jamani? Na entertainment. Sawa eh? Wakati mwingine nenda darasani pale kacheze na wanafunzi, rukeni kamba, si ndio eh? Mchole, mfanyaje. Lakini pia sijazungumzia kuhusu silence na usafi. Sawa eh? Kwenye classroom setting. Usafi pia ni muhimu sana, lakini pia silence. Pale kwenye usafi natamani nizungumzie pia kwenye decoration. Jamani, madarasa ya watoto mfanye nini? Mya decorate. Wekeni hata picha za Jesus pale, zile za ile kwenye maigizo. Sawa eh? Wekeni hata Biblia pale, picha za Biblia ziwekeni. Angalau mtoto akiingia ajisikie vizuri. Chati ziwekwe pale nini. Wakati mwingine wapige tu picha zao bandika hapo, kila mmoja ya kwake pale. Decorate, weka maua, weka nini. Sasa nyinyi tuna decorate tu Christmas tu peke yake jamani. Maana watoto hawapendi Sunday school. Okay, personal study. Wakati mwingine waache watoto wafanye Bible study, wajifunze wenyewe, scripture memorization. Wakati mwingine wewe una muda tu wa kumeditate. Haya, funika vichwa. Just meditate jamani. Paulo alipokuwa anahubiri injili alikuwa anavaa jinsi gani? Hiyo nawachomekea. Demonstration, presentation and preaching. Namna ya kupresent hoja zako, namna ya kutoa mahubiri. Wakati mwingine ukienda darasani, hubiri tu. Lakini sio kila siku tu wewe unahubiri. No, wakati mwingine fanya namna tofauti. Tumia hizi multimedia site, role playing kama music na movie mbalimbali, lakini ziwe na maadili. Sawa? Ziwe na maadili. Katuni ziwe na maadili. Wazazi, hapa kwenye multimedia na sites tuwe makini. Sawa jamani? Tuzingatie ile parental guidance. Atazungumza pastor baadaye. Then kwenye interactive method tuna discussion, si ndio? Namna ya kuingiliana na watoto, discussion wao kwa wao, discussion wewe na wao. Then learn by doing. Sawa, learn by doing ni kama play, wanajifunza huku wanacheza. Kuna painting, wanajifunza huku wanachora. Kuna draw, wanajifunza. Painting ni kufanyaje? Kupaka rangi. Then drawing, kuchora, then sing. Watoto wanapenda sana kuimba, si ndio? Kwa wanajifunza vitu vingi kwa kuimba. Kwa ukiona hawakuelewi, convert content zako kwenda kwenye song, waimbie. Watakuelewa. Sawa eh? Okay, mtu muangalie Bwana Jesus hapa. Slide yangu ya mwisho. Alitumia methodology zipi kwenye kufundisha kwake? Tunamuona hapo Yesu alikuwa good storyteller, si ndio jamani? Anaielezea story ya the good Samaritan. Sasa nini? Samaritan vizuri kabisa pale kwenye Luka. Mara akapita sijui yule akamuona, akamwacha, akapita sijui kiongozi wa dini pale bishop akapita akamwacha, then akaja Msamaria mwema akamsaidia, akamfanyia hiki na hiki. Afu pale mwishoni ana pose question. Unafikiri ni yupi ambaye alifanya wema zaidi? Yesu alikuwa ni storyteller mzuri sana. So wakati mwingine piga story. Storyteller zinatumika kwenye methodology gani hapa? Storytelling. Storytelling.
Demonstration.
Umeona presentation? Sawa eh? Inaingia pale, sawa? Storytelling inaingia pale. Okay. Then tuna Yesu alikuwa ni mzuri sana wa mifano. Examples. Anatoa ule mfano wa the lost sheep and the lost coin. Yule mama wa watu paka anasafisha kila kitu. Anapata shilingi moja afu anaanza kucelebrate, si ndio? Anatoa mifano mizuri sana ambayo iko very concrete. Kwa unapokuwa mwalimu, angalia mifano ya kutumia. Sawa eh? Mifano yako unaweza ukaitumia kwenye nini? Kama mwalimu, mifano unaweza ukaitumia wapi hapa? Mifano kwenye interaction, si ndio? Wakati mnafanya discussion, lakini mifano unaweza kuitumia kwenye nini? Kwenye demonstration, si ndio? Lakini mifano unaweza kuitumia kwenye nini? Kwenye brainstorming, si ndio? Okay. Twende hapo. Problem solving. Question and answer. Yesu alikuwa ni mzuri sana kwenye problem solving. Unakumbuka jinsi alivyosolve ile problem ya mkate pale kwenye kitabu cha Marko 8 eh? Mnakumbuka kuhusu masuala yale ya magugu yanavyomea pamoja na nini na ngano. So kama mwalimu pia uwe na uwezo huo wa kuja na methali na hau hekima, vichekesho sometimes, si ndio eh? So kila siku wewe umenuna tu darasani. Then kuna learn by doing, si ndio? Waache watoto wajifunze kwa kila ambacho unamfundisha mtoto, mpe activity. Akachole, akazungumza na mtu, akafanyaje.
Learn by doing wakati mwingine ni nini? Imitating. Nakumbuka Yesu alipowafundisha wanafunzi wake alifanyaje? Aliwapeleka wakakemee pepo. Kawatuma wawili wawili, wakaenda wakakemea pepo, wakamwambia Bwana tumefanya kama wewe. Na watu na pepo Bwana imetutii Bwana. Wakafanya nini? Wakalearn by doing. Alafu Yesu anawaambia hiyo learn by doing haijaishia hapo. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Anawapa assignment nyingine. Sawa jamani, eh? Ya, huyo ni Yesu. Then baada ya hayo yote ninakushukuru sana kwa kunisikiliza. Amen. Nimefika mwisho jamani. Presentation imeeleweka eh? Imeeleweka eh? Naomba nijipigie debe. Wale wachungaji ambao mna screen makanisani kwenu, mkiwa mnahubiri, tumieni PowerPoint, na mkitafuta mtu wa kuandalia PowerPoint nitafute mimi. Ila mfanye kitu. Amen. Asante sana kwa kunisikiliza. Naomba tupate nafasi ya break kidogo, alafu baada ya break tutarudi moja kwa moja na Mwalimu Salome. Sawa jamani, eh? Unaweza kutoka tu nje kidogo hapo ukapumzika, ukajinyosha dakika 5 tu, watu wa Mungu, sawa eh? Alafu turudi tena. Asanteni sana.